Watu wengi wameshindwa hata kujua kazi, hata biashara, kwa sababu ya wanajua kila kitu. Hapa kanisani kuna kwaya haijaja, inajua kila kitu. Kuna vikundi hawaji hapa, wanajua kila kitu. Sasa matokeo ya kujua kila kitu ndio Mungu anawaweka pembeni. Mungu anakusahau, anasema hivi, nitakiondoa kinara changu mimi, nitakuacha uwe peke yako. Mungu akikiondoa kinara, hata kama ungelikuwa na fedha, hata kama ungekuwa na kipawa, lakini usipojua ulichokibeba hautaelewa. Kuna watu Mungu ameondoa kinara kwao, wanafanya kwa nguvu zao wenyewe mambo mengi, na wanakwama, hawajui kama wamekwama. Ona kazi zao wanavyofanya kwa nguvu, kwa nguvu, yaani kwamba anatumia nguvu nyingi, kwa sababu Mungu akikuacha utatumia kwa nguvu zako mwenyewe, utafanya kwa nguvu zako mwenyewe. Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, hujamaliza kuongea, wamemalizia watu. Haleluya! Mungu akiwa pamoja na wewe, hofu inawatanda watu ambao wanakuwa, yani Mungu akikuacha, unaweza ukawa na kitu, unaweza ukawa na kitu usipojua kukitumia, Mungu anakuacha. Akikuacha Mungu kwa sababu ya ile unajifanya unajua, unasahaulika na watu, unadharaulika na watu, anakuachia uanze kuaibika. Haleluya, haleluya.